Sawa. Sasa mi kama vile vile ninavyosemaga na ninavyozungumzaga, au sio bana?
Ndio.
Anayepata namba ndo mara nyingi anafanyaje? Anapata, au sio bana?
Sawa.
Ndio.
Sasa Simba na Yanga au Yanga na Simba wanacheza tena tarehe ngapi?
Ndio. Tarehe 16.
Tarehe 16, au sio bana?
Ndio.
Tarehe 16. Sasa ni vile vile tu kama ulivyoona pale, kama Simba tumesema namba yake ni 19, Yanga tumesema namba yake ni 25, au sio bana?
19 ni 25.
Sasa mechi inachezwa tarehe 16. Tarehe 16 ni sayari ya Muni, au sio bana?
Ndio.
Muni yenyewe tabia yake inataka mabadiliko. Tumeelewana vizuri?
Sawa sawa.
Tabia yake inataka nini?
Mabadiliko.
Inataka mabadiliko. Kwa hiyo nakwambia mechi hii itakuwa ni mabadiliko tofauti na vile watu wanafanyaje wanavyoidhania. Timu ambayo itakwenda uwanjani, ambayo itakuwa na ushindi mkononi, ndio timu itakayopoteza. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Ndio.
Ndio timu itakayofanyaje? Itakayopoteza. Kwa hiyo mechi hii tegemeeni mabadiliko makubwa kati ya Simba na Yanga safari hii. Swali lilikuwa ni kama vile ninavyozungumza kila siku, au sio jamani? Mimi sio mara ya kwanza kutoa matabiri, au sio?
Ndio. Ndio.
Nimeshatoa matabiri mengi na yamekuwa. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Ndio maana kumbe hivi mechi ya tarehe 16 kati ya Yanga na Simba itakuwa na mabadiliko kidogo, itakuwa vice versa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Nani asiyoelewa?
Yaani kwa maana kwamba vice versa unamaanisha nini? Kwamba hakuna timu ambayo unaweza ukaipa asilimia za kushinda.
Na maanisha hivi, mshindi ni yule anayofanana na namba, au sio bana?
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio maana pale hata nikakupeni nikwambie kwa mfano tu, au sio bana?
Ndio.
Simba S19, au sio bana?
Ndio.
Gor Mahia G7.
Ndio.
Mchezo umechezwa tarehe ngapi? Mchezo umechezwa tarehe 10.
Ndio.
19 ukiunga 1 na 9 unapata ngapi? 10.
10.
Amepata. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Tanzania na Niger, au sio bana?
Ndio.
Mchezo umechezwa tarehe 9, si ndio?
Ndio.
Tarehe 9 Tanzania T20.
Ndio.
Niger N14.
Ndio.
Mchezo unataka 9, hamna mwenye 9.
Ndio.
Lakini ukichukua herufi za pili, Tanzania A1, Niger I9 na huku 9, amefanyaje?
Ndio. Ndio.
Amepata.
Mpata. Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Tuko vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo nakwambieni tu hivyo mimi kwamba mechi ya tarehe 16 itakuwa na mabadiliko.
Ndio. Na ni mabadiliko gani, mtabiri mkuu?
Sawa bwana? Mechi ya tarehe 16 kutakuwa kuna mabadiliko tofauti na watu wanavyotegemeaga.
Ndio.
Tuko pamoja bwana?
Kwa hiyo wataka uniambie kwamba mabadiliko hayo aidha ni sare ama labda mabadiliko mshindi atapatikana.
Mshindi atapatikana. Lazima mshindi apatikane, lakini itakuwa mabadiliko safari hii.
Kwa hiyo katika utabiri wako umekuwa uwezi yaani hakuna uhakika wa kusema kwamba timu gani itashinda. Yoyote anaweza kumfunga mwenzie.
Atakayevaa sare nyeupe ndio atakayepata.
Ndio.
Tuko pamoja bwana?
Ndio. Ndio, ndio.
Atakayevaa sare nyeupe atafanyaje?
Ndio atapata.
Ndio atakayepata, lakini mechi itakuwa na mabadiliko tofauti ya vile mnavyojua nyinyi, tofauti ya vile mlivyozoea.
Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Sawa kabisa.
Ndio.
Asante ndugu mtabiri mkuu, kwa jina naitwa Mzee.
Swali lipo.